Korokoroni hadi Ijumaa pale mahakama itakapofanya uamuzi kuhusiana na ombi lake la dhamana. Ojaamong alijipata pabaya mapema hii leo baada ya kukamatwa na maafisa wa kupambana na ufisadi nchini. Mashtaka ambayo yanamkabili Ojaamong ni pamoja na utumizi mbaya wa mamlaka, mambo yaliyochangia kufujwa kwa shilingi milioni 8 pesa za umma. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa amekuwa sauti yetu hii leo mahakamani.
Pindi alipochipuka kutoka jengo la Integrity Center, ilikuwa wazi kwa sura na hulka kuwa gavana wa Busia Sospeter Ojaamong alikuwa pabaya.
Politics. It's all politics.
Why would you, who would be targeting you politically?
Maafisa wa kupambana na ufisadi wakimwandama gavana huyo unyo kwa unyo. Hatua za mwendo huu zikiishia katika mahakama ya kupambana na ufisadi eneo la Milimani. Upande wa mashtaka umeeleza mahakama kuwa baina ya Machi na Septemba mwaka 2014 alipokuwa katika awamu yake ya kwanza ya ugavana, Ojaamong alilipa kampuni moja kwa jina Madam R Enterprises shilingi milioni 8 kwa njia ya kutatanisha, malipo yanayodaiwa kuwa ya kudhibiti kero la taka katika kaunti ya Busia.
And today in independent Kenya, the year 2018, after we have suffered so much, to bring a constitution that we have in this country, Your Honor, and we begin to go back in those days where bail was like trying to milk a stone.
Vilevile Ojaamong anashtakiwa kwa kukosa kufuata taratibu za kuzawadi zabuni. Kampuni ya Madam R Enterprises iliyotajwa katika sakata hii haikuwakilishwa mahakamani. Upande wa mashtaka ukiitaka mahakama kutoa agizo la kukamatwa kwa wawakilishi wa kampuni hii mara moja. Kati ya washtakiwa 10 katika kesi hii ni 4 tu waliofika mahakamani hii leo. Baada ya misukosuko, sasa afisi ya mkuu wa mashtaka inaonekana kuonyesha sura mpya kwa Wakenya, lakini ufanisi wao utategemea pakubwa jinsi watakavyowasilisha ushahidi wao. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameagiza kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa bwana Patel Mansukh na meneja wake Vinoy Jaya-Kumar kwa makosa ya kuua bila kukusudia. Aidha, maafisa kadhaa wa NEMA na warma wamewekwa kwenye orodha ya kufunguliwa mashtaka ambayo inahusiana na kuitekeleza ama kuitelekeza kazi ambayo ilisababisha bwawa la Patel kuvunja kuta zake na kusababisha vifo vya watu 47. Mwanahabari wetu Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Peri Patel Mansukh, mmiliki wa bwawa lililosababisha mkasa mkubwa katika eneo la Solai miezi miwili iliyopita, na meneja wake Vinoy huenda wakakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Haya yanajiri baada ya mkuu wa mashtaka Noordin Haji kuagiza kukamatwa kwao. Miongoni mwa wale waliotajwa kwenye orodha ya kukamatwa ni maafisa wa NEMA na warma. Anayeongoza kwa orodha ni Peri Mansukh, mkurugenzi wa Patel Coffee Estates, Vinoy Jaya-Kumar, meneja mkuu, Winnie Muthoni, Tomkin Odhiambo, Jacinta Were, Willy Omondi, Linet Cheruiyot, Johnson Kamau na Julius Kavita, wote wakiweza kufunguliwa mashtaka. Bwawa la Patel lilivunja kuta zake Mei mwaka huu na kusababisha maafa makubwa. Idadi rasmi ya watu waliopoteza maisha yao ikiwa 47, huku familia 500 ikiachwa bila makao. Hayo yakijiri, malalamishi yanazidi kuibuka kufuatia ripoti kwamba meneja wa shamba la Patel aliwalaghai waathiriwa baada ya kuwashurutisha kuweka sahihi zao kwenye stakabadhi za kuwazuia kwenda kotini punde tu baada ya kupokea hela walizopewa na Patel.
Na hii token ama pole hii tunapewa ni Patel Estate kutokana na ile msiba tulikuwa nayo tarehe 9, hatukufurahia, wengi wetu hawakufurahia.
The person they were conversant with was Ngunjiri. That's how they had to pass through Ngunjiri. But I don't strongly believe that Ngunjiri is there to help this community. He's just misusing them to make political mileage and also to protect Patel. And we are not going to allow this. Patel is not going to be protected. We are going to make sure that Patel compensates these people.
Elphas Lagat, KTN News.
Na uchunguzi wa awali kuhusu ajali Emali unaashiria kwamba dereva wa basi alisababisha ajali alipojaribu kupita gari jingine. Takriban watu 9 walifariki wakiteketea kupita kiwango cha kutambulika.
Umati ukikusanyika eneo la Pipeline Emali, mabaki ya basi la kampuni ya Baska na lori yakidhihirisha mpigo wa ajali saa 6 usiku wa kuamkia Jumatano.
Baada ya kupata habari ndio nilikuwa kwa petrol station, tukakimbia tukakuja, tukakuta ya kwamba bado kuna watu walikuwa wameruka kwa basi wakiwa hai, lakini basi ilikuwa tayari imeanza kuwaka moto.
Wapo pia walionusurika kifo katika ajali hiyo.
Tulipofika hapa nikasikia mbreki imekanyangwa, mbreki kukanyangwa, nikasikia mlipuko, kusikia mlipuko, nikasikia watu wakipiga nduru. Saa hiyo nikaona moto. Mimi saa hiyo gari lilipogongana, mimi mwenyewe nilijipata saa hiyo nimeangushwa chini.
Hata wageni nchini kama raia huyu wa Congo DRC walijipata matatani.
Nilikuwa na brother yangu na sister yangu na auntie. Sisi ni wafanyabiashara, tulikuwa tunaenda Mombasa kwa ajili ya biashara. Sasa mmoja kati yetu, tulikuwa watu watano, mmoja akafariki akachomeka kwa gari hiyo.
Kwenye hospitali ya Kilome Nursing, majeruhi walisimulia yaliyojiri.
Yeah, me, I was seated on the front seat next to the driver. Then I just heard the driver say shit, but I had already seen the truck coming and the speed was so high. So I thought the driver will try to go the other direction because akona watu over 50. So sidhani kama angeingia hivyo because there is a long truck yenye hawezi ingia hivyo haraka.
I've seen the scene, and even the driver of the lorry tried a lot to evade the collision. It went almost off the road, but unfortunately, the bus hit the trailer.
Jumla ya watu 18 kati ya majeruhi 20 walifikishwa hapa, mmoja akikimbizwa hospitali ya Kenyatta kwa matibabu zaidi. Watu 10 kati ya 39 waliosemekana kuabiri basi hilo bado hawajulikani waliko. Mark Namaswa, KTN News.
Mwanafunzi wa kike ambaye alipotea kutoka shule ya upili ya Ngara juma lililopita na kuzua wasiwasi mkubwa hatimaye amepatikana jijini Mombasa. Tobias Chanji anaarifu katika kisa ambacho kimeibua maswali mengi kuhusu jinsi mtoto huyo alivyofika Mombasa na jinsi namna alivyopatikana.
Saadia Aden Mohamed alipotea siku ya Jumatano iliyopita kutoka shule ya upili ya wasichana ya Ngara saa 11:30 jioni. Mwanafunzi huyu wa kidato cha kwanza na anayetoka kaunti ya Garissa alipotea siku mbili baada ya kuripoti shuleni humo kutoka likizo fupi. Ila sasa kapatikana eneo la Bondeni jijini Mombasa.
Monday ilikuwa napeleka watoto shule, nimemwona amekaa hoteli tena pale. Nikamuuliza mama mwingine hapa, huyu mtoto ana shida gani? Nimemwona tangu jana. Ameniambia hana habari naye. Nikachunguza, nimemuuliza kuna nini mtoto? Kuna nini? Sasa ameniambia amelialia.
Anasema kuwa msichana huyu alikuwa katika hali nzuri, japo alionekana akiwa amezama kwenye lindi la mawazo. Anadai aliyempata alimgundua baada ya taarifa kwa vyombo vya habari.
Jana ndio nimeona sasa, nikaona news. Nimeona news nikatoka, nimezima TV yangu, nikaenda kwa jirani, nikachukua lamba pale ndio sasa nimepata wazazi yake. Nikapika.
OCPD wa eneo la Urban Monari amesema kuwa bado anachunguza kisa hicho, japo mwanafunzi alipelekwa kwenye hospitali ya Coast General.
The same girl, on arrival at the police station, she was received, and we decided to take her to the hospital to check on her condition. When she was found, she was wearing the sleeping dress, and the person who found her was concerned because she's a grown-up girl, 16 years old. She took her to her place where she gave her clothes for exchange. And now this morning she was brought to the police station and she has been taken to hospital for some examination.
Kwa wakati huu polisi wanashauriana na jamaa wa mwanafunzi huyu pamoja na idara ya watoto kwa hatua mwafaka.
When she was interviewed, she said she had problems from parents. That is to be confirmed because we have not seen the parents. But there is one of our relatives who is also a serving security officer with the JSU. He is the one who confirmed that he knows the girl, and that's why we decided that she be taken to the hospital for some examination.
Hata hivyo, upo utata kuhusu kisa hicho. Je, mwanafunzi huyo alifikaje Mombasa? Kauli za polisi na Msamaria zimetofautiana kuhusu alivyokuwa amevalia, miongoni mwa mianya mingine inayojitokeza katika kisa hiki. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa.
Na mtazamaji, ni wakati